Mbele yetu ni dada Jacqueline ambaye ni muhanga wa tukio ambalo limetokea tarehe 23 mwezi huu, ambapo aliweza kujeruhiwa kama unavyomuona maeneo mbalimbali ya mwili wake na mwenza wake ambaye anaitwa Isaac Mnyangi, ambaye ningependa tufahamisha mheshimiwa tumemtia mbaroni, lakini tukafanikiwa kumpata jana maeneo ya Himo akiwa amejificha, lakini inaonekana alijificha kwa mchungaji mmoja wa kanisa. Kwa hiyo upelelezi wa shauri bado unaendelea, na kama ulivyotupa maelekezo mara baada ya kupata taarifa hilo kwamba tutumie nguvu zote, tulitumia nguvu zote, tulimfuatilia kuanzia ile siku ya kwanza baada ya kuwa amemjeruhi Jacqueline, na tuliweza kutrace sehemu alizokuwa anapitia, na tunashukuru sana kwa ushirikiano tuliopata na mkoa wa Kilimanjaro, tuliweza kumtia mbaroni mheshimiwa, na kama ulivyokuwa umetusisitizia kwamba tuhakikishe hili linakamilika kwa haraka sana, lakini tunatarajia kwamba kesho mara moja tulipeleke kwa mwanasheria wa serikali baada ya kukamilisha taratibu zingine ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mheshimiwa. Na hivi ninavyozungumza mahojiano ya kina yanaendelea mheshimiwa.
Vyombo vya dola vimefanya kazi na amepatikana huyu bwana. Nchi yetu ni ya utawala wa sheria, kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake. Lakini mimi nikupe pole, uwe mtulivu, mtegemee Mungu. Lakini viongozi wetu wote wakuu walisikitishwa sana walipoona kwenye mitandao, kwa sababu maelekezo yao ni kwamba lazima tupige vita unyanyasaji wa aina yoyote ile, haswa wa wanawake dhidi ya wanawake na unyanyasaji dhidi ya watoto. Yaani huo ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Waziri Mkuu, na viongozi wote nchini. Na mimi nasema jamii kokote kule kwenye dalili na kuna mwelekeo, basi tupeane taarifa ili tuweze wakati mwingine kudhibiti na kuepusha madhara. Kwa hiyo niombe jamii tushirikiane, na haswa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Kuna baadhi ya maeneo vitendo hivi vimeanza kuwa sugu. Mimi niseme yoyote yule serikali ambaye tutapata ushahidi au tutahisi anaelekea kwenye kunyanyasa, awe ni mwanamke, awe ni mtoto, awe ni mtu yoyote yule, hatutakuwa na mzaha na hilo.
Napenda kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana, umeniona, Waziri Gwajima na viongozi wengine wote ambao mmeguswa na hichi kilichonipata. Mungu awabariki sana, mmeonyesha upendo wenu hata mmeweza kufika kwetu.